Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Toxic Lyrikali na Patello. Toxic na Patello wamekuwa kirushiana masubliminals but hawaingii studio kutoa madiss track, ni mdomo tu. So majuzi Toxic aliingia live akasema that Patello anapatiwa ganji ya hebu tucheki hii vida.
Endelea kusikiza mse mwingine mtandao na yeye anapatia ganji. Usijieke na mutu, utakufa. Fanya mambo yako, achana mambo ya watu.
After Toxic ameambia Patello that amewekwa, Patello akadecide kureply, akasema that Toxic ana copy paste ngoma za Jamaica, ya anazi copy paste kama Rudra Cartel. Ya akasema Toxic sio msanii ni translator. Hebu tucheki hii vida.
Kitu naambia nini Toxic?
Ah, Toxic wapi? Toxic hakuna rada yake. Si akona namba yangu niache nidungie.
Ai, haizi maliza, haizi maliza.
Azimaliza ngori.
Najua mambo yake. Mambo yake mimi najua vizuri.
Asema laza kucopy paste.
Anaimba la Kiswahili.
Ni kaa tu Rudra, ni vile saa Rudra anakopi kila kitu. Yeye anaimba sana Kiswahili, ni translator.
Eh,
Yule si msanii, ni translator.
Translator is back.
Hata unajua tofauti ya translator na msanii.
After kuita Toxic translator, hakuachia hapo, aliendelea na kusema that Toxic anatuimbia vitu zenye hana kama backbencher ndani ya S-Class. Akasema ati anaishi fake life, hata hiyo S-Class hana. Then pia akasema ana copy paste mistari za majuu, anazifanya na Kiswa. Hebu tucheki hii vida pia.
Ache ujinga bana.
Alafu anaambia Wanisa waingie studio.
Ai.
Ni so ewe. Unashindwa mjamaa na kuimbia vitu hana kwa nini?
Fake life.
Backbencher ndani ya S class gani?
Fake life, fake life.
Class gani?
Ai, yani fake life. S class na
Na kuna S class.
Gani? Sasa unaona hiyo nakuonyeshaje?
S class.
Yeye ana copy paste mpaka anajua kabla hata part zingine afute.
Yana anazinini zote hivyo hivyo.
Sasa unapata memba mistari ya mtu fulani wa majume ako na hizo vitu na amejiandika tena hivi.
Umecheki, but according to me, Patello ha make sense. Music ni art na unaweza imba about anything. Marapa ni wengi tunajua wanafanyanga ngoma za kigangster, but in real life sio magangster. But anyway, ukiwa at the top, kila msee utry kuwa associated na wewe. Nilicheki pia majuzi kuna place Toxic alikuwa na perform, akaperform for a short time, mafans wakazusha wakasema that arudishwe kwa stage. Ya hebu tucheki hii vida pia.
Nimekuwa confirmation ati amelipa 100K. Haya, arudi stage. Arudi stage. Ati hatutaki mwingine Toxic. Mapanga long story. Hii si long story, hatuja confirm. Hii si long story. Lazima tusikie long story. Confirmation bado.
Za huyo fans zime nice. Ati hii si long story, hatuja confirm. Hiyo nayo ni ngori manze. Yeah, otherwise beef imekuwa ikiendelea hivyo. Wacha tuone venye wataendelea kurushiana masubliminals. Sijui kama wataingia studio. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.